Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper anamzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka amefunguka na kuzungumzia mambo ambayo yamekuwa ikitukia kwenye bunge la kitaifa, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba bunge la kitaifa liliweza kushuhudia upinzani mkali, wakati ambapo viongozi wa Azimio wamesema kwamba hao ndio sasa viongozi wa walio wengi, wakati ambapo Kenya Kwanza ni viongozi wa walio wachache. Na sasa Kalonzo Musyoka amefunguka na pia ameweza kuzungumzia jambo hilo akisema kwamba sasa Wetangula anafaa kuweza kufuata amri ambayo iliweza kutolewa na mahakama kwamba chama ama muungano wa Azimio la Umoja ndio muungano wa viongozi wengi. Lakini pia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesema kwamba sasa iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kushindwa kwenye AUC, basi anafaa kuweza kurejea ili waweze kushirikiana na Kalonzo Musyoka ili waweze kuleta ukombozi hapa nchini Kenya. Na kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba sasa wakati umefika mwafaka wa yeye kuweza kushirikiana na Raila Amolo Odinga ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Kwa maoni yako tu unafikiria kwamba je, iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kushindwa kwenye AUC, unaona kwamba ataweza kurejea tena kuwania kiti cha urais ama safari huenda akamuunga mkono Kalonzo Musyoka, ambapo wengi wa Kenya wanasubiri waone iwapo Raila Amolo Odinga atakuwa na penya penya kwenye nafasi ama kwenye shughuli yake ya kuweza kuwania wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, ambapo Kalonzo Musyoka anaendelea kufanya kampeni maeneo mbalimbali kuweza kupata uungwaji mkono. Je, unafikiria kwamba iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kupoteza, anafaa kuweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ama safari hii anafaa tu kuenda nyumbani?